Kuadhimisha siku ya UKIMWI, serikali ya kaunti ya Meru ikiwa mwenyeji wa maadhimisho ya mwaka huu. Aidha, waziri wa afya Susan Nakhumicha aliongoza hafla hiyo huku akisema kuwa watu milioni 1.4 wanaishi na virusi vya UKIMWI nchini, huku asilimia 96 ya hao wakiwa kwenye matibabu. Na kama John Javakiani anavyoarifu ni kwamba kaunti ya Kisumu inaongoza katika visa vya maambukizi ikifuatiwa na kaunti ya Nairobi na Homa Bay.
Wakati wa kuadhimisha siku ya UKIMWI Duniani katika kaunti ya Meru, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alisema mamlaka mapya ya afya jamii ni sehemu ya mpango wa serikali wa kukabiliana na virusi vya UKIMWI nchini.
Hayo yote ambayo nimesema, ambayo ndio upungufu wa NHIF, ndio kwa maana tuko na sheria mpya ya kuhakikisha under Social Health Authority kila Mkenya anapata huduma ya afya na anaipata pale ambapo ni karibu na yeye bila kutumia pesa mingi mfukoni.
Kulingana na ripoti ya Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukizana NSDCC, watoto 7869 wenye umri chini ya miaka 4 wanaishi na virusi vya UKIMWI. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa kumekuwa na maambukizo 22,154 katika mwaka uliopita, huku visa 4,474 vikiwa vya watoto chini ya miaka 14, 12,558 wakiwa ni wanawake na 5,122 wakiwa wanaume. Kaunti ya Kisumu ina idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI ikiwa na idadi ya watu 28,091. Kaunti ya Nairobi ina visa 24,609, Homa Bay ikiwa na visa 20,600, Siaya ikiwa na visa 96,297, Migori ikiwa na visa 76,053, Nakuru ikiwa na visa 57,635, Mombasa ikiwa na visa 50,656, Kakamega ikiwa na visa 48,733, kaunti ya Kiambu ikiwa na visa 45,917 na Kisii ikiwa na visa 42,210.
The stigma and discrimination that still surround this virus and lack of access to healthcare and prevention services for those who need it is the most. On this International AIDS Day, let us reaffirm our commitment to fighting against the stigma and discrimination that perpetuate the spreads of HIV and AIDS.
Our primary health strategy centers on empowering community health promoters ambao wako hapa sana kwa wingi leo, tumesema ni madaktari, and enhancing the infrastructure of our hospitals and dispensaries. This approach aims to ensure the accessibility of health services to every resident of Meru.
In Kenya, we have over 1.4 million who are living with HIV. But the good story about it is that out of this, close to 96% are on treatment.
Ripoti hiyo inaonyesha zaidi kwamba nchi ilikuwa na vifo 18,473 vinavyohusiana na ugonjwa huo mwaka jana, huku serikali ikisifia hatua ambazo imepiga kuhakikisha kwamba inatokomeza ugonjwa wa UKIMWI. Sasa swala kuu ni kwa mashirika ambayo yanashirikiana pia na serikali kuungana pamoja ili kumaliza unyanyapaa ambao umekithiri kwa zaidi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.